Ile ni tuseme ni management kumsaidia Zuchu kufika pale. Ile ni taasisi, yani yule ni msanii, lakini sio mwanaume wake ambaye anatakiwa apostike. Yani kama anataka kumposti Zuchu siku ya wazazi, amposti baba yake, sio naye. Why Diamond? Eh?
Ile sio sawa ile.
Sio sawa kabisa. Yani huo ni kitu ambacho naweza kusema hawana elimu nzuri. Kitu kikitokea basi hawafuatilii, wao wanajipostia azifu wa Tanzania au kwenye jamii watu waone, lakini hawajui maana ya siku ya baba duniani.
Inakuwaje mtazamaji, kama unaweza kutazama sasa hivi hapa niko na Aggy Baby. Aggy Baby amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye tukutana naye amekuwa akitupa story nyingi sana ambazo jamii mara nyingi sana imekuwa ikipendezwa nacho. Nadhani kuna siri ambayo atakuja tu hapa kwa nini kitu anachokizungumza yeye kinakuwa ni kikubwa sana. Lakini by the way tumemtafuta sana Aggy. Aggy uko busy sana, kwa nini?
Jamani, niko busy kweli, siwezi kudanganya. Mambo ninayofanya ni mengi sana.
Oh.
Yes.
Hii ina maana gani kwenye maisha yako? Unajua wakati kuna watu wanatamani huu busy lakini wengine hawaupati kabisa.
Yeah. Unajua mtu ukiwa na kitu unique, alafu pia ukiwa na msimamo na ukiwa umesoma na kuna vitu ambavyo kwako ni opportunity, kwa hiyo mimi huwa I'm going for it. Yani nakuwa nafanya vitu vingi ambavyo vina faida na mimi.
Wow.
Yes.
Pengine labda hii kwa watu ambao pia walikuwa wafahamu, ndio maana tumekuona kwenye Pan Africanism, kwenye masuala ya leader yale, mpaka tumekuona unagombea kule, watakubebe tuzo yako. Kwa mtu ambaye haifahamu kabisa hii kitu, hebu ielezee kwanza.
Pan Africa Youth Leadership actually ni kama ni taasisi fulani ambayo iko Ghana. Lakini this time wameandaa summit ambayo ina include nchi tofauti tofauti Afrika nzima.
Okay.
Kwa hiyo kwa Tanzania kuna baadhi ya watu ambao tumechaguliwa including me, ambao sio wengi, tuko kama watatu tu.
Okay.
Yes, including me, ambao tutaenda Rwanda, Kigali, kwa ajili ya kuongea masuala ya innovation, masuala tuseme ya technology, masuala ya jamii, masuala ya leadership, masuala ya uongozi, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo ambao tutaenda Rwanda mwezi wa 8 kwa ajili ya kuongelea masuala hayo, kuwakilisha Tanzania.
Okay.
Yes.
Mimi nikupongeze sana. Pengine kwa mtu ambaye labda alikuwa anamuona Aggy kama mtu fulani tu hivi bwana mtandaoni na nini. Hii siri na mafanikio yote mpaka nakuona kwenye tuzo za Ghana huko. Wapi Aggy amepagusa na ndio maana tunamuona huko?
Unajua wengi wanamfahamu Aggy Baby kama mwanamke fulani hivi ambaye hajielewi, mwanamke fulani hivi ambaye ana mambo mengi ya mjini mjini. Lakini Aggy Baby hayuko hivyo. Aggy Baby mimi nafanya music, tuseme ni kipaji nilicho nacho as a hobby.
Yes.
Lakini mimi ni mtu ambaye nina taasisi ya kuhusiana na masuala ya jamii ambayo watu wengi sana hawaangalii taasisi yangu na kazi ninazozifanya, lakini wanaangalia vitu vibaya. Aggy Baby kakaa vibaya, Aggy Baby kaongea vibaya, Aggy Baby kafanya kile, ndicho nachoangalia. Lakini na vitu vingine unique ambavyo navifanya kama hivyo ambao naingia kwenye tuzo ambazo ni kubwa. Nimeshakuwa pia mhamasishaji katika vijana 16 ambao wahamasishaji hapa Tanzania.
Wow.
Mimi pia nipo mmoja wapo.
Kwa hiyo taasisi hiyo.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo na vitu vingi sana vikubwa vingi ambavyo Watanzania wavifahamu.
Pengine CV ya Aggy watu kama walikuwa kina kitu wanacho kwa anza kuibadilisha kabisa.
Kabisa. Yaani waweze kubadilisha kabisa.
Okay.
Yes.
Hapo hapo kwa sababu pia wewe upo kwenye masuala ya kushauri mambo ya leadership pia, nadhani itakuwa ni wakati sahihi kukuuliza ile swali.
Yeah.
Juzi kulikuwa na siku ya baba duniani.
Yeah.
Wadada wengi sana, wanawake wengi sana, badala ya kuwaposti baba zao na wazazi wao, wengi wakaanza kuwaposti mpaka bebi zao tena jamani, watu ambao wamezaa nao.
Yeah.
Wewe kama kiongozi, kipi ulikuwa unakiona kwa sababu ya wadada wengi kuwaposti bwana zao?
Unajua masuala ya technology sasa hivi yameharibu sana. Kwa wenzetu ambao wameadvance nchi zingine, unajua hizi siku za wamama, siku za wababa, siku za mtoto, yani ni vitu special.
Yeah.
Lakini kwa Tanzania sisi kila kitu tunachukulia ni normal. Siku ya baba huwezi kumposti mwanaume wako. Ile ni siku ya baba, baba yako ambaye amekuzaa, amekulea toka ukiwa mdogo mpaka umekua. Ndio unatakiwa yani usherekee, baba yangu namfurahia, kanilea. Sasa unamposti bebi wako ambaye amekutana ukubwani, seriously? Anajua nini kuhusiana na wewe? Hajui chochote kuhusiana na wewe. Amekujua ukubwani na anaweza kaa na wewe miezi miwili akakuacha.
Yeah.
Kwa hiyo kitu gani kuhusiana na yeye?
Siku ya baba, mposti baba yako ambaye amekuwa na wewe, amekulea na mpaka siku unakufa yuko atakuwa yuko na wewe na atakayekuzika. Kwa hiyo hiyo ndio meaning ya siku ya baba duniani.
Hii na nini hasa? Tulimuona Zuchu, tuliona baadhi ya wengine kama Wema, tuliona walimposti Whozu. Yaani hivyo wasanii pia, hiyo inasababishwa na nini hasa hiyo?
Ni kutokuwa tu na uelewa. Kutokuwa tu na uelewa, kutokuwa na pia na kujua meaning ya kitu. Siku ya baba fuatilia before you post. Fuatilia huyu baba anayeongeleka hapa ni nani? Baba yupi? Ni baba ambaye ni baby ambaye niko naye au baba ambaye ni baba yangu mzazi ambaye nataka nimpe shukurani? Ndio meaning ya siku ya baba duniani. Lakini ukimposti mwanaume wako ina maana ni siku ya boyfriend duniani. Lakini sio siku ya baba duniani.
Yes.
Hapana. Kwa hiyo kama Wema hakutakiwa kumposti Whozu.
Kutakiwa kabisa.
Hakutakiwi kabisa.
Eh?
Anatakiwa mposti late baba yake ambaye amefariki, basi amshukuru kwa malezi yake. Lakini sio Whozu.
Lakini mtoto wake sana anaishi naye vizuri, lakini mtoto wake Whozu yule ambaye kaza na Tunda, sana anaishi naye vizuri. Kwa hiyo kama baba ambaye labda anaona ndo mtoto wake na anamlea pale, penzi limenoga, kuna ubaya gani kumpost?
Hapana, Whozu anatakiwa mposti mtoto wake. Lakini sio Wema mposti tu Whozu na Lola. Hapana. Ila anatakiwa Tunda ndo amposti Lola siku ya mama duniani. Lakini sio Wema mposti ti Lola na Tunda. Alafu sio vizuri.
Kivipi?
Unamposti vipi mtoto wa mwanamke mwenzako ambaye wewe sio mama yake yule ambaye unajua sasa mmegombana, alafu unampost for what?
Kaolewa jamani yule.
Nani kaolewa?
Si wanaishi pamoja?
Kuishi pamoja sio kuolewa. Wala wanaweza kukaa hata mwezi usiishe mwezi wakaachana. Kwa hiyo unampost for what? Mposti mume ambaye amekuoa. Au simposti boyfriend. Mimi siwezi kumposti boyfriend, namposti mume.
Mume.
Yeah.
Ila boyfriend
Hapana. Boyfriend sio guaranteed. Yuko na wewe leo, kesho anakuacha.
kuna watu wanasema Wema kwa sababu ana moyo mzuri na ndio maana ameamua kumpost labda Lola na Whozu siku ya baba duniani.
Moyo upi mzuri? Ule sio moyo mzuri, hiyo ukorofi.
Ukorofi.
Yes.
Kwa pale ilikuwa ni kijembe kwa Tunda, labda tuseme hivyo.
Yeah.
Ile ya Zuchu kumpost Diamond kumwandikia barua ile pale.
Yule naye naona amekosea sana. Sasa unakosa unampostije Diamond?
Anakosea nini?
Kwanza ni mtu wa watu wengi. Kila mwanamke yani anaweza sio kumposti Diamond, atamposti kila mwanamke. Zari, Tanasha na nani wote watamposti Diamond.
Lakini alimposti mtu mmoja Zuchu siku hiyo. Au wengine mbona tuko na amempost?
Kwa sababu haoni special about Diamond. Mtu ambaye amezana kila mwanamke. Sasa wa nini umpost? Hata mimi nisingempost.
Diamond.
No.
Lakini anamhudumia vizuri, amemsaidia pale mpaka alipo sasa tunamfahamu Zuchu ni nani.
Ile ni tuseme ni management. Kumsaidia Zuchu kufika pale, ile ni taasisi, yani yule ni msanii. Lakini sio mwanaume wake ambaye anatakiwa apostike. Yaani kama anataka kumposti Zuchu siku ya wazazi, amposti baba yake, si naye. Why Diamond? Eh?
Ile sio sawa ile.
Sio sawa kabisa. Yaani huo ni kitu ambacho naweza kusema hawana elimu nzuri. Kitu kikitokea basi hawafuatilii. Wao wanajipostia azifu wa Tanzania au kwenye jamii watu waone. Lakini hawajui maana ya siku ya baba duniani. Yeah.
Watu kwenye ile inabidi wabadilike.
Wanatakiwa wabadilike sana, wasikimbilie tu posting posting.
Wow.
Wanatakiwa siku ya mama basi jua mimi natakiwa nimposti nani.
Wow.
Siku ya baba natakiwa nimposti nani. Siku ya mtoto natakiwa nimposti nani. Lakini siku ya mtoto naenda kuposti mtoto wa mwenzako. Is that yours?
Vitu vinakataa.
Yeah. Inatakiwa wawe wanajua meaning ya kitu before posting.
Okay, sawa.
Yeah.
Aggy bwana ni miongoni mwa watu ambao swala la Feitoto naweza kusema lilikuuma kuondoka Yanga. Ulipigana sana, ulitoa ahadi nyingi sana, lakini mwisho wa siku kijana wa watu tumemwona akaenda Azam. Ilikuuma kwa kiasi gani kuondoka Yanga na kuhamia Azam?
Iliniuma sana. Sana sana sana. Especially pale alipokuwa amewekwa bench kwa muda kidogo.
Wow.
Niliumia kwa sababu sikuzoea. Mimi nimezoea siku kuna mechi ya Yanga ipo, basi siku hiyo nitakuwa ni yani maalum kwa ajili ya Feitoto, Faisal.
Yeah. No.
Na jezi yangu nayo imeandikwa Feitoto.
Wow.
Yes.
No kabisa.
Kabisa yani. Kwa hiyo nikiona naenda kwenye mechi sijavaa jezi yangu imeandikwa Feitoto, yani naumia.
Wow.
Yes, alafu naona kabisa leo Yanga hawezi kufunga. Yeah, kwa sababu Feitoto ndio mtu ambaye anajua akiingia pale akiwa na mood nzuri, sikio lazima Yanga iondoke na ushindi.
Kitu mambo yaende vizuri.
Yes.
Kuondoka kwake kipi ambacho unaona kabisa hapa kakosea, ama unaona labda ni maisha ndio maana ameamua kuchagua hivyo?
Yeah, unajua Faisal ni mdogo sana bado eh? Bado anatafuta maisha. Kwa hiyo kuondoka Yanga sometimes is not bad kwa sababu yeye anaangalia maisha yake, anaangalia future yake. Lakini kuhamia Azam pia, Azam ni timu nzuri, sio timu mbaya.
Ni timu nzuri. Lakini akiwa vizuri, mi I'm sure Yanga watamtafuta tena. Yes.
Labda una mpango kuhamia naye labda kwa sababu ni mtu ambaye una madmaya, unapenda anachokifanya pia, tukutegemea naye kukuona labda Azam pia. Kwa manae
Yaani lolote linaweza katokea.
eh?
Lolote muda wowote.
Kwa ajili ya Feitoto.
Kwa ajili ya Feitoto.
Wacha.
Yeah.
Ahadi zile sasa zimekufa sasa kwa sababu watu walikuwa wanasema zile ahadi sasa Aggy itakuwaje tena?
Ahadi yangu haijafa, iko pale pale.
Kumzalia mtoto.
Yes.
Iko pale pale.
Pale pale.
Hii afanye kitu gani ili ahadi tena iweze kutimia? Kwa sababu kuna masharti ambayo umeyatoa kule before. Sasa hivi ni yapi ambayo unayatoa?
Yale yale. Yale yale. Yaani akifunga haijalishi ni yuko Azam now, lakini akiwa Azam akifunga, mi still bado ufangu iko pale pale.
Iko pale pale.
Pale pale. Na this time nataka na ndoa kabisa.
Eh?
Sio mtoto tu.
Na ndoa.
Yeah.
Watu wanasema Aggy kwa sababu Feitoto kaongezewa mshahara kule basi ndo maana tambo zinakuwa ni nyingi.
Ah, jamani sio hivyo. Lakini mimi nilikuwa na Feitoto still yuko nothing.
Wow.
Hana kitu.
Bado ulikuwa pamoja naye.
Yes. Hata hajulikani lakini niko naye na nimeanza kutangaza kwamba mimi nampa ofa Feitoto. Kwa hiyo sasa hivi kwamba eti amesajiliwa Azam, kwamba eti nimuone na hela, no, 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 no.
Wanasema milioni 16 kijana anazipokea kwa mwezi. Bado maposhoposho pale na manini ya yote yako pale.
Ah, kwa mimi haiwezi kumsaidia kwa sababu milioni 16 kwangu mimi ni ndogo.
Ndogo eh?
Yes.
Ndogo kabisa.
Ndogo kabisa.
Kwani mahari ya Aggy ni kiasi gani kwani akitaka kuolewa?
Ilikuwa milioni 500, nao nimepandisha kidogo.
Eh? Milioni ngapi sasa hivi?
Milioni 700.
700. Watu wanauliza kwa kipi labda ambacho wako nacho Aggy?
Kwa sababu mimi ni special. Ni mtu ambaye nimesoma. Nina elimu yangu nzuri ambayo naweza kupata mwanaume yoyote ninayemtaka. Alafu pia ni mwanamke ambaye sifanyi surgery. Niko natural.
Natural.
Yes.
Haujaenda Uturuki mtoto wa watu.
Hapana. Niko natural kabisa.
700.
Yeah.
Mwanaume atakawe na nini hasa ukitoa pesa?
Awe anajua kunibembeleza.
Wacha cha kwanza kubembeleza.
Yes. Awe anajua kunifanyia kazi zangu ninazozitaka, kunifulia nguo zangu, kunipikia.
Yaani 700 bado na kupika tena?
Yeah, Kabisa.
Aggy wewe. Tanzania hii hiyo mwanaume yupo?
Wapo.
Eh?
Wapo na wameshajitokeza.
Mkoa wewe.
Yeah.
Umetoka mkoa gani?
Hapa hapa Tanzania yani.
Eh?
Yeah.
Watu kumbe wana pesa zao na mapenzi yao eh?
Pesa wanazo. Wapo Tanzania tu wana hela jamani.
Kabisa.
Serious.
Kipi amekiona kwa Aggy mpaka ameamua hivyo? Yaani milioni 700 hizo, afu tena wako tayari na kupika na kufanya hizo kazi zote.
Unajua mimi sio mtu wa surgery, mimi everything is natural. Tofauti na sasa hivi dada wengi, kila mtu utakayemwona ameenda Uturuki, Dubai, si wapi. Mimi am natural. So value yangu imepanda.
Imepanda.
Na value yangu iko tofauti na wengine.
Wow.
Yes.